Matokeo ya leo mmepata pointi 3 kwa Biashara, mmemfunga nje ndani.
Mimi nasema hivi ndugu yangu, Yanga hii, yani mimi nimekwambia hivi, yani isingekuwa yani labda yani mambo ya kutuchezea nje ya uwanja, watu wanacheza na mechi zetu. Yanga hii mpaka sasa hivi ubingwa tungekuwa tushautangaza na mashabiki.
Nani anacheza nje? Nani anacheza mechi zenu nje ya uwanja?
Wale Paka FC kwani wao hujui wanacheza nje ya uwanja?
Mimi siwajui, niambie.
Paka FC umjui? Paka FC alikuwa anakuja na mapaka hapa dada unajisaulisha. Wao hujui kuna mapaka
Simjui ndo nikumbushe.
kina mama Simba. Wale akina majina ya kike kike wanakuja na nyanyia uwanja hapa, uwanja umeshaunyea au ueleweki sasa hivi. Tena ikiwezekana nilikuwa nawaomba hata viongozi wa Yanga hata uwanja wenyewe mechi za Yanga zote apeleke Mwanza huko. Kwa sababu uwanja wameshaunyea, kwa sababu ile anapokuja kucheza mechi zake, yani anavyosoma rubadili hapa kwamba nataka mechi yangu mimi, yani mechi yake yeye ashinde, na akija kucheza Yanga afe au atoe sare. Na uwanja ndio maana unakuta kaunyea, ndio maana kwetu sisi uwanja unakuwa mgumu. Mchezaji na goli unakuta hata kunyanyua mguu hawezi, kafungwa tofali kwenye mguu. Wale wachawi hawana mpira, hawana maajabu wale. Wangekuwa wanaweza kucheza mpira, wasingekuwa wanachezea ulimi huu. Kwa hata hiyo kutupigia kwenye mechi za kimataifa makelele, yani wamekutana na wale wenyewe washaathirika na ugonjwa wa corona, hawana mazoezi.
Lakini wamesema watawabeba msimu ujao mpande ndege.
Nani kama mimi nishapanda ndege mpaka najisikia kichefuchefu kama yeye mshamba ndege yeye. Mimi nishapanda ndege mpaka najisikia kichefuchefu, kwa yeye kunibeba hawezi. Kwani kombe liko wapi? Kabeba kombe yule, yeye bingwa sasa hivi. Kombe lipo TFF pale, tunang'ang'aniana sasa tukabebe kombe, na mimi nakuhakikishia kabisa yule pale yule mimi nikwambia hata na mkanda hapa na ubingwa mimi wangu.
Tarehe 8 unafanyaje mzee Utopolo?
Na mkanda.
Sijasikia.
Mimi nimekwambia vita tarehe 8 atoki. Haki ya Mungu mimi nimekwambia hivi ndugu yangu. Simba huyo huyo jamani, mwaka majuzi alichezaga mechi 7 mfululizo hapa zote alishinda. Alivyokuja kukutana na sisi mechi ya 8 kafa hapa. Unaona? Simba huyo huyo alikuwa anajifanya na kikosi bora. Jamani, tulitoka sare hapa. Akasema kwamba nitakuuliza Manara tena mpaka aliandika kabisa akasema kwamba kwa ukuta ule wa Yanga najipigia nyingi, mwisho wa siku kaenda kafa kule kangangana kukulu kukulu tumeimba bako utatoa utoa utatoa utoa, mwisho wa siku tumeingia penalti kafa kule na ukuta wake wa makuti ule.
Sasa mzee wangu unavyoniambia tarehe 8 hapa mnyama atoki. Ukiangalia kikosi cha mnyama wenyewe wanasema kimejitosheleza. Top scorer anatoka kwao, kuna Meddie Kagere mpaka sasa hivi ana magoli 11. Sasa utasemaje, utawaaminishaje watazamaji unavyosema kwamba atoki?
Mimi nimekwambia lile toto lile lenyewe chawi lile. Magoli siku ile limefunga hapa Mwarabu yule alofunga ile goli anaulizwa unaonaje jinsi ulivyofunga fungwa na Chikwenda, anakuambia paka. Yaani aliona ule mpira umepigwa ka mpira mwisho siku anakuja kuliona paka toto chawi lile, kwani hata Kagere wakati anakuja alikujaje hapa? Sasa alikuwa anapiga mpira mpaka akasema Kagere Terminator. Mwisho wa siku alipokuja kungolewa Elize hapa hajadondoka uwanjani hapo, nguvu zimemuishia kuishiria mbali. Au sio Kagere yule? Utasemaje Simba na kikosi bora? Waka wachezaji wenyewe waokota okota tu. Wakimkuta mtu anafanya fanya mazoezi amevaa socks mpaka huko na waokota okota na aleta hapa, lakini usajili wetu tunapanda ndio kuwachukua Kongo. Nani ana wachezaji bora hapo? Kama uamini subiri tarehe 8 mwezi wa 5 hapa tunamkanda Simba atoki jamani. Simba atoke kia Mungu tena. Mimi nakuhakikisha kabisa wana Yanga tujimwamba fai mtani ndio tuendelee kutamba, kikosi chetu bado kipo bora na ubingwa bado upo. Upo. Mimi nimekwambia ubingwa bado upo pale TFF, tunaenda kubeba kombe hili.
Pointi 54 mmezikamilisha leo mbele ya Biashara United. Hiyo ndio sababu ambayo inakufanya wewe uanze kutangaza ubingwa mapema.
Sio kupata pointi 3 leo kufikisha 54. Naangalia na kikosi tulichokuwa nacho sisi ni kikosi bora. Bali ni filigisu filigisu za TFF pamoja na marefa. Goli likifungwa Simba offside anapewa, tukifunga sisi hamna. Kwa marefa leo anatumwa, lakini angekuwa anachezesha mpira ulioruhusiwa na kafu. Haki ya Mungu Simba ashindi miaka buku hapa. Hata mechi ile aliocheza na wale wafungwa waliokuja kutoka moja moja hapa. Si kigoli cha offside tu wajelajela wale. Offside imo. Refa tena mpaka na lazima anatazamana vipi tuluzu, akamwambia wewe ruhusu mzee, watajua wenyewe. Kwa hiyo vigoli vyenyewe vya offside, Simba ana mpira na maajabu, kelele zile. Yaani yule kelele zake yule, yani mfamaji akosi kutapatapa na zile kelele zitafika mwisho wake. Mwezi wa 5 sio mbali, kaenda kulandama vijijini huko mabonde kuinama huko. Atakuja mjini hapa. Sisi sasa hivi tupo mjini wanaume tunatamba. Point hii ya kwanza, point 3 tumebeba. Jumanne kwa kale kagwambina kale tunabeba. Hii yule muuza majuisi tutakuja kumwaga mwaga makoni hapa kipindi hicho tunamsubiria yeye mwenyewe mna mijuisi juisi yake ya moo utakuja kuimwaga hapa. Amini, amini dada, unaona pira lilopigwa leo? Pira lilikuwa linapigwa hapa dogo utatoa utoi, mwisho wa siku akang'ang'ana akatoa. Kuz mimi hawanitishi. Hakuna kikosi cha kuisumbua Yanga mwaka huu, tuna kikosi bora. Hivi kwa mfano kikosi hiki cha sasa hivi unakosa ubingwa, unajielezaje? Kikosi kiko bora, kiko safi, kinastahili ubingwa, tukacheza klabu bingwa.